Ni vizuri tufahamu hali halisi ya kwamba ukame unaendeleaje. Na sisi kama TANESCO, mabwawa ambayo yanatuzalishia umeme Kihansi, Mtera, Kidatu, mvua ambazo zinatusaidia sisi ni mvua zinazonyesha maeneo ya Iringa, Njombe, Dodoma, Morogoro, kwa sababu hayo ndio maeneo mvua ikinyesha mabwawa yanatiririka, maji yanatiririka katika mabwawa ya kuzalishia umeme. Kwa hiyo kwa kipindi cha wiki moja tangu ile tarehe 23 katika mabwawa yetu hatujaona mvua za kutosha au mtiririko wa maji wa kutosha wa kuweza kuongeza uzalishaji wa umeme. Na ili tuweze kuwaonyesha swala hilo, tutaonyesha hapa kama mnavyoona kwenye graphs. Kwenye graph ni mtiririko wa maji yanayoingia kwenye mabwawa. Kuna bwawa la Kihansi, kuna bwawa la Pangani. Ukisoma juu kule utaona imeandikwa kwa megawatt. Mtiririko wa maji unapimwa kwa cubic meter za ujazo kwa sekunde, lakini unaweza ukazi convert au kuzibadilisha kuzipeleka kwa kiwango cha umeme unaoweza kuzalishwa kwa mtiririko huo. Kwa hiyo ukiangalia utaona tangu tarehe 23 kwa mfano Kihansi info ya megawatt ilikuwa ni 17 megawatt, ikapanda kwenye tarehe 25 mpaka 21, lakini imeshuka 20, 19, 19 mpaka leo mpaka tarehe 1 ni 17.6. Kwa hiyo mtiririko wa maji kwenye Kihansi bado uko una uwezo wa kuzalisha megawati 17, na Kihansi ni bwawa lenye kuzalisha megawati 180. Kwa hiyo tunakosa hapo kama megawati 163 hatuwezi kuzizalisha. Kwa hiyo bado mtiririko sio mzuri. Katika bwawa la Pangani hali kadhalika, kule tulikuwa tarehe 23 ilikuwa 13, sasa hivi iko 10, imeshuka zaidi. Kwa sababu bwawa la Pangani linapata maji yake kutoka nyumba ya Mungu, yanashuka Hale Pangani, ndio njia hiyo. Nayo pia maji bado hayako vizuri. Ukiangalia kina cha maji kwenye nyumba ya Mungu kama unavyoona, tulipotoka kule kwa 685.4, sasa hivi 685.39, imeshuka kidogo. Lakini Mtera ukiangalia hiyo kina cha Mtera kinashuka kwa sababu maji hayajaingia ya kutosha. Kwa hiyo ujumbe ni nini? Ujumbe ni kweli baadhi ya maeneo tumeanza kuona mvua zikinyesha, lakini yale maeneo muhimu ambayo yanadaka maji kwa mabwawa yetu bado mvua hazijaanza kunyesha. Kwa hiyo mikakati yetu bado imejikita katika kuongeza nguvu katika uzalishaji wa gesi. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wa kwanza, kwamba ile sababu ya ukame tulioizungumza bado ipo. Kwa hiyo unaweza ukawa umeona mvua imenyesha Mkuranga ukasema mbona Mkuranga mvua inanyesha? Ndiyo, lakini hainyeshi kwenye mabwawa yetu, kwenye catchment areas. Kwa hiyo la kwanza. Sababu ya pili tulieleza ni matengenezo ya mitambo na tukatoa mipango ya muda mfupi, kati na mrefu. Tulikuja hapa tukasema kwamba mtambo wetu wa Ubungo 3 moja umepata matatizo. Mtambo wa Ubungo 3 ule ni mtambo wa gesi. Unatumia engine ya kama ya ndege ile jet engine, Na ulipata matatizo kwa sababu iliharibika ile cooling system, feni kubwa linapoza mtambo liliharibika. Walivyoharibika ule mtambo unaona joto kubwa, unaacha kufanya kazi. Kwa hiyo ikabidi ibadilishwe hilo feni, na tuliahidi tarehe 25 tutamaliza matengenezo hayo, na mtambo huo utarudisha megawati 35 kwenye mfumo wa uzalishaji. Watu wetu walijitahidi wakaweza kubadilisha, mtambo umewaka, unazalisha, tumeurudisha kwa wakati ule ule tulioahidi. Kwa hiyo tuendelee kuomba kwamba uendelee kufanya kazi kwa sababu umeweza kutengenezwa. Lakini cha pili tulichokisema siku ile ni kwamba mtambo tutakao utengeneza ni kuharakisha mitambo miwili ya Ubungo namba 3 ambayo itatupa megawati 40. Na tulisema mwishoni wa mwezi Disemba Tuko vizuri kwa ndani ya ratiba, tunadhani wa kwanza 20 wiki ijayo utawaka. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye hilo. Mwingine tulisema megawati 15 za Kinyerezi, nayo pia Kinyerezi kulikuwa na matatizo kwenye cooling system pia. Yale ya kuonyesha ukubwa wake ni kama hilo unaoliona hapo hilo. Kwa hiyo likiacha kuzunguka hilo linaacha kupoza mtambo, mtambo unakuwa unashindwa kuzalisha kwa kiwango kinachohitajika. Kwa hiyo tumeweza pia kurudisha mtambo huo, kwa tumepata hizo megawati 15. Kazi nyingine ngumu sana ilikuwa ni mtambo wetu wa Kidatu. Kama nilivyosema, mtambo wetu wa Kidatu haujafanyiwa matengenezo kwa muda mrefu kwa sababu hatuwezi kuutoa kwa sababu una megawati 200, una mashine 4 za megawati 50 50, mashine moja ya megawati 150, mashine namba 2 ipata matatizo, lakini tuliahidi kwamba tutajitahidi tarehe 30 matengenezo yafanyike na mtambo huo urudi, na matengenezo hayo yamefanyika na mtambo wenyewe ndio huo kama unavyoona, na hii picha ni ya ukweli ambao walikuwepo wanatengeneza huo mtambo. Na huo mtambo kama unavyoona hiyo shaft hapo unazunguka ndio unazalisha umeme. Kwa hiyo ulitengenezwa na tarehe 30 umerudi, na leo unazalisha mpaka megawati 40 mpaka asubuhi hii. Kwa hiyo unazalisha vizuri.
Hizo ni tani 263. Complete hiyo.
Hiyo yote huo mtambo uzito wake ni tani 263. Kwa sababu mtambo wa umeme unavyozalisha ni kama vile baskeli, dynamo baskeli kama unafahamu, eh? Ukipiga pedeli unaizungusha taa inawaka, si ndivyo? Sasa hii ni kama dynamo kubwa sana ambayo sasa inazungushwa sio na pedeli, inazungushwa na maji. Kuna mapanga inazungusha maji. Kwa hiyo ya katikati ikizunguka inakata magnetic fields, inatoa umeme. Kwa hiyo ikiharibika, inabidi ulitoe lote hilo ulishughulikie, alafu ulirudishe. Kwa kipindi cha wiki moja hao watu hapo wanafanya kazi mpaka asubuhi, wanabadilishana shifti kurudisha, na tunashukuru Mungu kwamba tarehe 30 umerudi na mtambo huo uko sasa hivi unafanya kazi. Hatua nyingine za muda mfupi tulisema kwamba kituo cha Kinyerezi namba 1 kile cha upanuzi Kinyerezi 1 extension, tutahakikisha kwamba tunapata megawati 60 ikifika wiki hii ya kwanza ya Disemba. Mpaka sasa tunapata megawati 65, bado kuna vitu vimebaki vichache, nadhani wiki hii inayokuja tutavimaliza, tuweze kupata megawati 60. Mwisho wa Disemba megawati 90. Na hatua ya muda wa kati tulisema megawati 90 nyingine za Kinyerezi 1 extension zitapatikana Februari, nayo pia tuko vizuri katika kutekeleza hilo. Sasa maana yake nini haya yaliyofanyika? Tulipokutana hapa tarehe 23 tulikuwa na upungufu kati ya megawati 300 mpaka 350. Leo hii tuna upungufu umeshuka mpaka megawatt tuseme 200 mpaka 230 somewhere hapo unabadilika. Kwa hiyo ukiangalia mara nyingi asubuhi ndio kuna mahitaji makubwa kwenye saa 4, 5, 6 pale, na kuna piki nyingine iko jioni. Sasa ukiangalia ile graph tulipokutana tarehe 23 usiku ile tulikuwa na upungufu wa 331. Lakini utaona umeshuka hapo katikati, utaona namba imeshuka sana kutokea tatizo la grid na weekend pia inashuka.
Na weekend hapo.
Lakini leo asubuhi tarehe 1, I mean jana tarehe 1 tulikuwa kwa jioni 207, asubuhi 234 upungufu. Kwa maana hiyo nini? Zile juhudi za kupunguza upungufu wa umeme zinaanza kuzaa matunda, lakini inachukua muda kidogo. Kwa tunaendelea na juhudi na tunaomba mitambo yetu iendelee kuwa inaweza kuzalisha kwa hizi juhudi za muda mfupi na wakati, na zile juhudi za muda mrefu ndio zitatatua kabisa matatizo. Na kwa kipindi hichi kama zikinyesha mvua hali itabadilika kabisa, kwa sababu ghafla tu tutapata zile megawati 163 kwa mfano za Kihansi ambazo tunazipoteza, ambayo itabusi, itakuwa hamna mgao. Tutashangaa hapa, mnasema mbona mgao mlisema mbona hamna hapa, kuna mtu amekuwa amekwenda kwa nini ameondolewa pale labda, lakini kwamba mvua itakuwa imenyesha imefanya ule mtambo ambao ulikuwa utupi megawati nyingi sasa uweze kutupatia megawati hizo.